NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Siku hii ya leo tumetembelea sisi kama bodi ya wakurugenzi ya NEMC pamoja na management kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Bandari yetu ya Dar es Salaam kama wote tunavyojua ni bandari ambayo ina shughuli nyingi sana zinazohusiana na upokeaji wa mizigo, lakini vile vile na upakiaji wa mizigo kwenda nje ya nchi. Mizigo ikiwa ni pamoja na magari, ukiangalia mafuta yote ya nchini mwetu hapa, lakini na kwenda nchi za jirani yanapita hapa. Lakini vile vile wanapokea na mizigo mingi inayohusiana vile vile labda na chakula, mbolea, ambao meli nyingi zinafika mahali hapa, ikiwa ni pamoja na madini mengine ambayo ni kemikali zinazokwenda nje ya nchi kama vile salfa. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni nyeti kimazingira kwa sababu ya shughuli zake jinsi zilivyo. Kwa hiyo kama bodi na kama management tumetembelea hapa vile vile kuja kuona ujenzi au maendelezo makubwa ambayo yanafanywa na bandari katika kuipanua ili iweze kupokea mizigo kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa pale mwanzoni, lakini na kuboresha miundombinu ambayo kwa muda mrefu mingi ilikuwa imekwisha chakaa. Tumefika mpaka mahali ambapo meli hizi ambazo zinafanya kazi ya uchimbaji au kuongeza kina, pamoja na upana wa eneo la bandari ili kuweza kupata eneo kubwa zaidi la kuweka mizigo, na hizo meli kujua kwamba ule uchafu ambao wanachimba katika kupanua wanakwenda kuhifadhi wapi. Tumefika kwenye bahari kuu kilomita kama 32 kutoka hapa. Tumejiridhisha kwamba ni eneo ambalo ni salama, na bandari kwa muda mrefu alikuwa amekushafanya hiyo tathmini ya athari kwa mazingira toka mwaka 2017. Kweli tulikuwa tunaangalia vile vile utekelezaji wa masharti ya cheti cha mazingira, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo huu udongo ambao unachimbwa mahali hapa, sehemu unapokwenda kuhifadhiwa pawe ni mahali salama pasiweze kuathiri mazingira katika maeneo haya. Kuna changamoto ambazo tumesikia na tumezipokea kutoka uongozi wa bandari, na katika hizo changamoto sehemu kubwa ni changamoto zinazohusiana na upokeaji wa mafuta, ikiwa ni pamoja na yale mabomba ambayo yamechakaa. Mabomba sehemu kubwa ambayo yanafanya kazi sasa hivi mengi yalikuwa yamejengwa kwa miaka ya 70 na mpaka leo hii yanaendelea kufanya kazi. Na sehemu kubwa ya haya mabomba ni mabomba ya binafsi, sio ya TPA. Wengi tumeona kwamba kuna madipoti, matenki makubwa ambayo yanapokea haya mafuta. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nafikiri tutachukua nafasi ya kukaa na wale ambao waagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi ambao ni binafsi au wanaopokea kwenye matenki, tuweze kuongea nao jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuboresha miundombinu hiyo ambayo imekuwa ni sehemu ya uchafuzi wa mazingira kwenye bahari. Mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana na wawekezaji wengi katika hilo eneo ambapo mafuta yanatapakaa baharini, na kwa sababu kubwa ya hiyo miundombinu. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TPA kwanza kwa kazi kubwa ambayo tumeiona wanaifanya ya kuendelea kusimamia shughuli zetu zote za upokeaji wa mizigo ambayo kwa sehemu kubwa ndiyo muhimili wa uchumi kwa upande wa nchi yetu. Na tumeona jinsi ambavyo idara ya mazingira inavyofanya kazi na tumejiridhisha kwamba kwa kweli kazi inayofanyika hapa ni kubwa. Kwa hiyo nitoe pongezi kwanza kwa wafanyakazi wote bandari na uongozi wote kwa jinsi ambavyo wameendelea kutekeleza yale masharti ya cheti cha mazingira ambacho tumewapatia. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwataka wale ambao ni wawekezaji binafsi hasa kwenye sekta ya mafuta, ikiwa ni pamoja na yale mabomba yanayotoa mafuta kutoka kwenye meli kwenda kwenye matenki yao, kwenye depots zao, kuona ni jinsi gani ambavyo tutaboresha hiyo miundombinu isiendelee kuwa ni changamoto ya uchafuzi wa mazingira kwenye maeneo ya bahari.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.